Hii ni Ayo TV ambayo inawakaribisha katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa ya Ijumaa ya Agosti 4, 2017, ambapo tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kuzijua zile habari ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, na kwa siku ya leo tuna habari mbalimbali kemkem ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya. Mimi ni Alice Tupa na wakaribisha sana. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa nasema Kinana atoa kauli nzito ziara ya Rais Magufuli, awashukia wanaodai kwamba utumbuaji wa rais unawaumbua watangulizi wake. JPM amuru JKT irejeshe shamba kwa wananchi, amwahidi cheo DC wa Korogwe. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia kwa ufupi zaidi habari hii inasema katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amewapasha wanaosema kwamba utumbuaji unaofanywa na Rais John Magufuli unaumbua marais waliopita, na amenukuliwa akisema hakuna sababu ya kutoa shutuma hizo kwa sababu walioharibu ni CCM na anayetengeneza ni CCM. Alisema jana alipokuwa na Rais Magufuli mjini Muheza wakiwa njiani kwenda Tanga, na kisha kuwahoji wananchi juu ya kile wanachokitaka nao kujibu ndio, kisha akasema kinachotakiwa ni maendeleo na si kitu kingine. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari unasema Chadema avutana na serikali. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 5 ambapo inasema wakati Chadema ikiitaka serikali kujibu hoja za msingi kuhusu hali ya uchumi baada ya msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbasi kujibu hoja zake, chama hicho kimeibuka na kuitaka serikali kujibu hoja ya takwimu sahihi na si kupotosha umma. Chadema imedai kwamba serikali imekwepa kueleza ukweli kuhusu kuporomoka kwa uchumi katika miaka miwili ya utawala wa Rais John Magufuli, wakati ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT ikibainisha wazi. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam jana, Waziri Kivuli wa Fedha na Mipango Halima Mdee alibainisha hoja mbalimbali akitaka serikali kuzifafanua kwa wananchi ambazo ni pamoja na kuporomoka kwa kilimo, serikali kutekeleza miradi ya zamani na ukuaji wa uchumi. Habari hii unaweza kuendelea pia kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi nasema hatima wabunge wa CUF leo, Lipumba adai Maalim amepagawa. Na habari hii inasema Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam leo inatarajia kutoa uamuzi wa maombi ya wabunge wanane wa viti maalum na madiwani wawili wa CUF na hoja moja kati ya nne za pingamizi dhidi ya maombi hayo ya kupinga kuvuliwa wanachama, ndivyo ilivyobeba hatima yao. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa ambao gazeti la Mwananchi zinasema hekalu la Profesa J nalo la kumbwa na bomoa bomoa. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema mahakama mwekea ngumu bilionea wa IPTL. Pia kuna habari ya michezo inayosema kocha Umoji awapanga Okwiboko mbele. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Tuna gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu pia kupitia ukurasa wa mbele limeandika Shehe Khalifa, familia wanusurika kulipuliwa. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia jana katika nyumba hiyo iliyopo mtaa wa Lalago eneo la Magomeni Makanya jijini Dar es Salaam, ambapo watu hao walifanya jaribio hilo kwa kutumia bomu la petrol. Taarifa za tukio hilo lililozua taharuki zilianza kuzagaa jana asubuhi kwa nyumba ya shehe huyo imerushiwa mabomu na watu wasiojulikana na hivyo kusababisha madhara ikiwa ni pamoja na gari yake kuunguzwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema Kinana aunga mkono JPM kukosoa awamu zilizopita, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia Mdee asema bila demokrasia uchumi utaendelea kuyumba, Seti wa escrow kutibiwa hospitali ya Amana. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Majira pia kwa siku ya leo, gazeti huru la kila siku, ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kuu anasema kigogo wa IPTL ateseka gerezani ni kwa kutopelekwa hospitali kutibiwa uvimbe tumboni, wakili wake acharuka. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema wanafunzi wa kike waugua ugonjwa wa ajabu, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 ambapo inasema hofu imewakumba baadhi ya wazazi wenye watoto wa kike wanaosoma shule sekondari Kirando Wilayani Nkasi mkoani Rukwa baada ya kuugua ugonjwa usiojulikana. Watoto hao wanashikwa na kwikwi hadi kushindwa kuongea huku wakitetemeka mwili na kuishiwa nguvu. Ugonjwa huo unaowakumba wanafunzi wa kike wanasoma kidato cha 5 na cha 6 katika shule hiyo hadi kusababisha hofu kwa wazazi wa watoto hao. Hali hiyo imesababisha wazazi kutaka kutorosha shuleni hapo watoto wao kwa ajili ya kuwapeleka kwa waganga wa jadi wakiamini wamerogwa. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Erneo Mgina alikiri kuwepo kwa ugonjwa huo na alisema ugonjwa huo unatokea mara kwa mara na hasa kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, na alisema baada ya kuibuka kwa ugonjwa huo ambao ni wa ajabu, amekuwa akiwapeleka wanafunzi hao katika kituo cha afya cha Kirando kwa ajili ya matibabu. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi, lakini pia kuna habari nyingine nyingi tu kupitia ukurasa wa gazeti la Majira, moja hapo akisema majambazi waua mwanafunzi kwa risasi, wajeruhi watatu, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia wananchi 365 kulipwa fidia kupisha bomba la mafuta, ni habari hiyo pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Fedha za mifuko ya jimbo la Segerea zaibua utata, lakini pia mbunge CHADEMA achiwa na polisi, na pia kuna habari inasema Vodacom wazindua rasmi msimu mpya wa ligi kuu bara. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Majira, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Nipashe pia kupitia ukurasa wake ambaye limeandika Kinana akiri madudu enzi za kina Mkapa JK. Habari ni kubwa kabisa hii ambayo imepewa kipaumbele, unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. TPSF na Umoja wa Sekta Binafsi Kenya KEPSA ambapo walijadiliana namna ya kuondoa vikwazo hivyo na kuimarisha uhusiano wa kibiashara. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Kupitia ukurasa wa 3 kuna habari inasema mbunge CHADEMA aivimbia polisi, ambapo inasema habari jeshi la polisi mkoa wa Songwe limemwachia kwa dhamana ya watu wawili mbunge wa Mbozi Pascal Haonga wa CHADEMA ambaye mwenyewe amedai amekataa kutoa maelezo na kumtaka kurejea kituoni Agosti 14. Haonga aliliambia gazeti la Nipashe kwa njia ya simu jana kuwa alikataa kutoa maelezo kwa kituo cha polisi na kuwataka wampeleke mahakamani. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi pia kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema JPM wagawa ardhi bure kwa wananchi, asema ni rasilimali waliopewa na Mungu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 8. Pia tuna habari ya michezo inasema hoja mbili zilizomvusha Karia uhamiaji. Zote hizo ni habari ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kupitia ukurasa wake ambao limeandika CHADEMA wazidi kumbana JPM, yasema haijajibu hoja za kuporomoka kwa uchumi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia Magufuli Kinana wagongana ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kigogo IPTL wazuiwa kutibua Muhimbili ni habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa 3. Sheikh Khalifa familia yake wanusurika kifo. Pia mbunge CHADEMA achiwa kwa dhamana. Vodacom ya mwaga vifaa VPL ni habari ya michezo hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo pia Magufuli asema neema yaje Tanzania, neema yaje Tanzania. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia watano wauawa kwa ujambazi, na ni habari hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema watu watano wameuawa katika matukio mawili ya ujambazi kwenye mikoa ya Kigoma na Katavi. Taarifa za kipolisi zinasema kwamba majambazi wanne waliouawa na waliuawa na watu watatu wakijeruhi wakati wa majibizano kati ya polisi mkoani Katavi na majambazi katika kijiji cha Kahenze kata ya Ugala wilayani Mpanda. Majibizano hayo yalichukua robo saa. Habari hiyo kama nilivyosema unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema kijana wa kiume aliyevaa dera anusurika kuuawa. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 2. Pia wenye mashamba waliokopea kitanzini ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Tuna habari ya michezo pia inasema Simba apokea vifaa vya Yanga ligi kuu. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Tunamalizia na gazeti la Uhuru kweli daima, ambapo inasema JPM asema sitabadilika. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia seti wa IPTL kutibiwa Lugalo au Amana ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia tunamalizia na habari nyingine ambayo Inapatikana kupitia ukurasa huu mbele inasema Kinana anasema muungeni mkono JPM kuokoa rasilimali, na ni habari hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu pamoja na gazeti la Ijumaa, ambapo gazeti la Kiu kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Gazeti la Ijumaa vile vile kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za burudani za mastaa na mambo mbalimbali, lakini pia kupitia ukurasa nyuma kuna habari ya michezo, na zote habari hizi unaweza kuzipata na kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Ijumaa. Na tunamalizia na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Champion, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo tunaanza na gazeti la Champion kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika Singano anakwenda Yanga, hatua da kimya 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 afunguka. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini pia Simba yalazimishwa sare South ni habari nyingine hiyo. FIFA yazuia usajili wa wawili Yanga Sport Club. Manara akabidhiwa jezi za Yanga mkwasa charuka. Lakini pia Neymar shabiki Baka wataka kutwangana. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema bilionea Neymar mshahara bilioni 1.7 kwa wiki, lakini pia tengewa bilioni 788 za matangazo, usajili wake ni bilioni 580, apewa bilioni 131 za kunywa soda. Lakini pia mabosi wa La Liga waweka ngumu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa 22 wa gazeti la Champion. Lakini pia Gaucho asema Coutinho nenda Barcelona, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani. Mastaa Arsenal wagoma kupunguziwa mishahara, lakini pia Mourinho asema Matic ni genius. Zote ni habari hizo za michezo za kimataifa ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Okwi Haruna watibua show ya Ajibu, habari inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kesi asema mastreka Simba line 2 Sanchez yashushiwa mineno, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuzisoma zote kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa nyuma kuna habari inasema piga huo anaomrithi Neymar pale Barcelona, ambapo wameorodheshwa hapa kwa ni Kylian Mbappe, Paul Dybala, Philippe Coutinho, lakini pia kuna Dembele, na wameorodheshwa hapa na mechi zao pamoja na mabao ambao wameyafunga kwa msimu uliopita. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Bingwa pia kwa siku ya leo limeandika beki kisiki kutua Jangwani, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Manara aifichia aibu Yanga, Erasto Nyoni aanza kurudisha chenchi Msimbazi, lakini pia Gadia kwa mamilioni Yanga, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Mapokezi makubwa ni Yonzi Makesho, pia Sanchez amalizana na Wenger. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema wanaochekesha Klopp wanachekesha Klopp awashangaa Barcelona kupoteza muda kwa Coutinho. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 23. Lakini pia kuna habari inasema Kylian Mbappe aomba kuondoka Monaco, Beckham mbioni kumiliki timu MLS. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati kupitia hapa Ayo TV na Millard.com, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi na kama hizi za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na sisi kwa siku ya kesho na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Naitwa Alice Tupa.